Assalamu alaikum Tanzania, mimi naitwa Tom Machupa. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuchukua muda wako na kuitazama Mpenja TV hapa YouTube, lakini pia kupitia Instagram page yetu ya Mpenja TV tunakuwekea haya na mengine mengi ambayo tumekuwa tukikutafutia ndani na nje ya Tanzania. Hapa tunazungumza michezo, wana michezo mbalimbali na watu mbalimbali wanaoshiriki kwenye michezo hiyo tunawakaribisha hapa na kuzungumza nao, kwanza kujua maisha yao, lakini pia kujua maisha yao ndani ya hiyo michezo ambayo tunaizungumza. Mimi Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Leo hii mbio zangu zimekwama kwa mkufunzi wa mazoezi, wengi mnamfahamu kama Denzel Trainer, moja kati ya matrainer wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Ukitaja top 5 ya matrainer hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha ama kusikia jina la Denzel Trainer. Kaka, habari za wakati huu?
Salama tu, habari ya wewe?
Salama. Kwanza ni kushukuru kwa muda wako pamoja na ratiba zako ngumu, lakini umesema vijana wangu njooni angalau tupate muda kidogo tuzungumze. Shukrani kwanza kwa heshima hiyo uliotupa.
Nakushukuru na wewe pia. Asante sana.
Asante sana. Kabla hatujazungumzia Denzel Trainer ambaye kila mmoja anamfahamu kupitia kazi zake anazofanya, tumjue Denzel Trainer nje ya utrainer. Yeye ni nani, anaitwa nani, anatokea wapi na ni mzaliwa wa wapi?
Mimi kwa majina halisi naitwa Godfrey Conrad Mkinga. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, wilaya Songea mjini. Nimesoma shule ya msingi Mfaranyaki, nimemaliza shule ya sekondari Ruvuma, Songea huko huko, na nimezaliwa hospitali ya mkoa wa Ruvuma huko huko Songea. Kwa hiyo hapa mjini nimekuja mwaka 2008 tu kutafuta maisha.
2008, kitu gani hasa kilikuleta Dar es Salaam, ama ulikuja kwa ajili ya kusoma ama biashara ama jambo gani?
Baada ya kuhitimu elimu yangu ya form 4, nilipata msaada wa kuja Dar. Nashukuru. Kuna mzee mmoja yeye Mngoni wa Songea, lakini alikuwa anaishi Dar es Salaam, anaitwa Mzee wa Gia Jafari Nyambo. Kwa hiyo alikuwa ameoa huku Dar es Salaam. Kwa hiyo na mke wake sasa hivi marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo yeye na mke wake walikuwa wananipenda sana. Kwa hiyo aliniambia nitakapomaliza elimu yangu ya form 4 basi nije jiji la Dar kutafuta maisha. Kwa hiyo nilipohitimu elimu yangu ya form 4, wao ndio walinisaidia mpaka nauli ya mimi kuweza kutoka Songea kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa hiyo sikuja kwa nia na madhumuni ya kusoma, lakini nilikuja na nia na madhumuni ya kuweza kutafuta kazi ili niweze kujikimu na maisha yangu mengine.
2008 unaingia jijini Dar es Salaam. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kilikujia kichwani mwako ni nini ambacho uliona hiki nikikifanya maisha yangu yanaweza kuwa sasa ni mazuri, na Ruvuma kule wakaanza kula matunda ya Denzel?
Sikuweza kuwa na ndoto kwa sababu sikuwa na elimu ya kutosha kwa wakati huo. Yaani sikuweza kuwa na ndoto kwamba nikifika tu mimi nitaenda kufanya kazi fulani ili niweze kufanikiwa. Hapana, ila nilisema tu bwana nitakapofika wao lengo lao kuu waliniambia bwana ukifika Dar es Salaam tutakupeleka South Africa. Walikuwa wana ndugu yao South Africa kule anafanya kazi. Kwa hiyo akaniambia bwana ukifika sisi tutakusaidia. Ukifika Dar es Salaam basi tutakusafirisha kwenda South Africa na ukatafute maisha. Lakini safari haikuwa hivyo, mipango si binadamu tunapanga hivi na Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku niko hapa hapa jiji la Dar es Salaam, sikuweza kusafiri kwa sababu ya kukosa nauli na wao pia uwezo Mwenyezi Mungu akuajalia. Basi safari ikashindikana, nikajikuta niko hapa hapa Dar es Salaam.
Pita pita mpaka unaangukia kwenye ukufunzi wa mazoezi, ilikuwaje?
Baadaye katika kutafuta tafuta maisha, kutafuta tafuta riziki za hapa na pale, nilijikuta nafanya kazi sehemu nyingi nyingi sana tofauti tofauti, vibarua. Sikuajiriwa rasmi, lakini kuna mwaka fulani nilikutana na mzee wangu fulani anaitwa Mr. Selemani Omari. Namshukuru na nampenda sana, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni yao. Lakini nilikuwa nafanya kazi za usafi kwenye hiyo kampuni yao, lakini yule mzee alitokea kunipenda sana kwenye ile kampuni. Akaniambia bwana, mimi nataka nikupe nafasi ya kusoma, utaweza? Nikamwambia mzee, mimi nitaweza. Kweli utaweza? Mimi nitaweza. Kama basi mimi nakutafutia nafasi katika vyuo vikuu viwili. Akanitafutia nafasi chuo cha UD na akanitafutia nafasi chuo cha FM. Kwa hiyo nilipenda chuo kwenda kusoma chuo cha FM, na yeye pia alipenda nini nikasoma chuo cha FM, chuo cha biashara. Na yeye mimi nilikuwa napenda kusoma account. Nilikuwa naisikia account lakini sijui kwa sababu nimemaliza tu form 4. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakijua mimi kwa watu kuna account, kuna account, kuna account, lakini nilikuwa sijui account yenyewe ni nini. Lakini mzee akaniambia bwana, Nenda kasome mambo ya benki na fedha, kwa sababu Tanzania tuna mabenki mengi na kuna mengine mengi yanafunguliwa. Kwa hiyo na mimi pia najuana na watu wengi kwenye mabenki, kwa hivyo itakuwa rahisi wewe ukimaliza elimu yako ya chuo kwenda kufanya kazi kwenye benki. Basi yule mzee Mr. Selemani Omari akanisaidia nikapata nafasi ya IFM, nikaanza kusoma banking and finance pale. Nilivyohitimu kweli nikafanikiwa, nikahangaika kutafuta kazi, nikafanikiwa kupata kwenye benki fulani, naomba nisitaje. Nikafanya kazi kwa muda kidogo. Baada ya pale, wakati nafanya kazi, lakini pia nafanya mazoezi yangu ya uswahilini, gym za uswazi huku na huku. Basi nikakutana na mtu anaitwa Edi, akamwambia, bwana Denzel, mbona nahisi kabisa wewe una kitu na unaweza kuwa mwalimu wa mazoezi. Mwalimu wa mazoezi namfundisha nani hapa mazoezi yote? Kwa sababu nilikuwa sijawaza kama kuna majimu makubwa, yani kwamba kuna majimu makubwa kuna walimu. Mimi nilikuwa siwezi, nilikuwa najua watu wanafanya mazoezi wenyewe tu. Kaambia unaweza kuwa mwalimu wa mazoezi kwa sababu kuna walimu wa mazoezi wengi sana. Kufundisha mazoezi. Akamwambia mimi nataka nikusaidie. Mimi wiki mbili zijazo nampeleka msichana wa kazi Kenya, namtoa Tanzania nampeleka Kenya. Mimi nataka kwenda na wewe kwa ndugu zangu, lakini kule Kenya nitakupitisha kwenye vyuo fulani, najuana na watu, ukapata experience ya kazi ya ukufunzi wa mazoezi unakuwaje. Kwa hiyo mimi nitakutafutia una passport? Nikamwambia sina. Nitakutafutia temporary passport ya wiki mbili hivi au wiki moja, kwa muda ambao nategemea nitakaokaa kule. Yule head kweli alikuwa anamaanisha. Akanisaidia kupata temporary passport. Tukaenda mpaka Nairobi, Kenya. Akanikutanisha na mama mmoja mzungu, yeye ni mwalimu wa chuo hicho ambacho nilikwenda mimi, chuo cha mazoezi. Basi akanikutanisha naye, akamwambia bwana, naomba msaidie mdogo wangu, wao wanafahamiana. Basi kwa muda wiki mbili, kama na wiki moja na kitu karibia wiki mbili, yule mama akawa ananifundisha mzungu namna ya kudili na mili ya watu, mazoezi ni nini, kuna aina ngapi za mazoezi, faida ya mazoezi kwenye mwili wa binadamu, vitu vingi, lakini vile vile kumtrain mtu kulingana na aina ya mwili wake. Kwa hiyo nikajifunza kwa siku kadhaa, lakini sikufanikiwa kwa kipindi kile kupata certificate kwa sababu nilikuwa sijakaa muda mrefu, lakini nilipata reference letter kutoka kule kule Nairobi, bwana huyu mtu kidogo amepeleka kwenye chuo chetu, ana uzoefu kwamba nikija Tanzania.
Kule benki ambako ulikuwa unafanya kazi za kawaida tu ndogo ndogo, awali ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa pia 300,000.
Ulikuwa unalipwa 300,000. Lakini ukaona 300,000 ya kule tuiache, nenda nikafanye jambo hili.
Lakini yes, na kwa kipindi hicho ambacho mimi pia napelekwa kwenda kufanya kwenda kusomea Kenya, nilipopata nafasi ya kuwa mwalimu kule na kujua mazoezi ni nini, nilivyokuja Dar pia nilipata muda mwingi sana kuangalia madhaifu, kutafuta matrainers waliokuwepo Tanzania. Kwa kutafuta matrainers mimi nilikuwa naangalia madhaifu yao tu, basi udhaifu ni nini na kitu gani watu ambacho wanakuwa nakitaka. Kwa hiyo nikahisi mimi nahitaji kusaidia watu kupitia mambo ya afya, wagonjwa na watu ambao wanataka kupunguza uzito.
Kiufupi tunaweza kusema ulitumia changamoto kama fursa.
Hicho ndio kilichonisaidia mimi kuweza kuwa Denzel Trainer.
Huyu ni Denzel Trainer, mmoja kati ya wakufunzi wakubwa kabisa na wa kisasa naweza kusema wa mazoezi lakini pia nikukumbushe haya tunayoyafanya tunapewa nguvu na maji ya GSM Water. Bwana Denzel pia ni mmoja kati ya mabalozi wa GSM. Siri ya mazoezi ni pia kunywa maji,
Maji kwa wingi, na sio maji tu, ni maji safi kutoka GSM.
na bosi anasema tukate kiu.
Tukate kiu na kiu tunaikata kweli kweli. Yes.
Na sisi kama Mpenja TV kiukweli hakuna maji tunatumia zaidi ya GSM Water.
Hata mimi pia.
Na ndio maana umeona hata afya zetu kidogo si haba.
Zimetengemaa na rangi pia inang'aa kwa sababu ya maji.
Asante sana Denzel. Tukirejea hapa hapa kwenye kazi ambayo unaifanya. Baada ya kuanza kazi hii ya ukufunzi, ni mtu gani wa kwanza ambaye alianza kwa kuamini na ukawa personal trainer wake, ukiachana na wale wanaofanya mazoezi kila siku gym kwa pamoja? Maana kipindi hicho naamini ulikuwa unawafundisha watu kwa pamoja tu wanaokuja mazoezini. Mtu maarufu wa kwanza aliyekuamini kwamba Denzel, nataka mimi uwe mkufunzi wangu personal ni nani?
Vincent Kigosi Ray, lakini pia alikuwa na Yusufu Mlela. Lakini Ray ndo nilianza naye mazoezi na kuanza kumtrain Ray. Baadaye akaja Yusufu Mlela. Yes.
Leo ulimtrain kwa muda gani?
Ray alikuwa anakuja pale gym ambapo nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo Ray alikuwa anakuja pale ile gym, nimekaa sio chini ya miaka 3 kama 4. Kwa hiyo Ray miaka yote nilikuwa nimekaa naye pale. Kama miaka 2 Ray nimekaa naye. Na mpaka sasa hivi tunaonana, lakini tu simtrain. Na mara ya mwisho nilikuwa naye hivi siku za karibuni. Lakini Ray nimekaa naye muda mrefu sana pale gym kwa sababu alikuwa anakuja pale gym nafanya naye mazoezi na namtrain pale.
Kipindi unafanya mazoezi yako, ni njia gani ilikusaidia watu kukufahamu zaidi? Hivi karibuni watu wanaweza kusema wanakuona kupitia Instagram page. Awali ulitumia hii Instagram ama ilikuwa ni watu wenyewe wanaenda kuhadisiana?
Instagram. Lakini Instagram nilikuwa na post matokeo chanya. Mimi napenda kupost matokeo chanya kwa sababu kitu kikubwa ambacho mtu anakifuata kwangu, mwanafunzi anataka kupata matokeo, sio kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, kila mtu anafanya mazoezi, lakini mtu anataka mkufunzi ambaye atampa matokeo chanya. Kwa mimi ninatumia mtandao wa kijamii kwa kuwaweka wanafunzi ambao nawapa matokeo chanya na nahakikisha kwamba napata matokeo chanya. Kwa hiyo Instagram ndio mtandao wangu mimi mkubwa sana ambao unanisaidia.
Kipindi cha awali ukufunzi wa mazoezi ilikuwa si ajira na wala mtu hawezi kuishi kwa kutumia ukufunzi wa mazoezi. Denzel, mimi kwa kukuona naamini kwamba ukufunzi ni sehemu ya mafanikio ya maisha yako.
Makubwa sana. Makubwa sana. Hakuna kitu kingine zaidi ya kazi ambayo mimi nifanya, nimekuwa Denzel Trainer na nimepata mafanikio makubwa. Ukufunzi wa mazoezi. Kuna kitu kingine?
Ukiachana na shughuli hizi za ukufunzi, kuna shughuli yoyote nyingine unaifanya?
Hapana. Haya ndo maisha yangu, amelala hapa hapa kwenye ukufunzi wa mazoezi. Yes.
Watu ama wasanii wanapokutafuta, kitu cha kwanza unachozingatia ni nini kabla hujaanza kumcoach?
Seriousness. Nauliza uko serious? Akiniambia uko serious, basi na mimi pia nitamwangalia. Lakini jambo la pili naangalia nidhamu. Nidhamu sio tu ya kutaka kusalimiana, hapana, nidhamu ya mazoezi. Je, huyu msanii ana nidhamu ya mazoezi? Nikikaa naye mbali tu na kunilipa ada yake, lakini vile vile kwangu mimi kutakuwa kuna impact. Impact ambayo naitaka mimi sio kunipost. Mimi kunipost sio kitu cha umuhimu kwangu. Impact kwangu mimi, je, nitaweza kumjenga? Na nikimjenga mimi nikimweka pale before and after, je, watu wataamini na wataelewa? Sasa hivyo vitu haviwezi kuwepo kama msanii hana nidhamu ya mazoezi. Utakuta kuna msanii mwingine anakuja wiki moja, wiki mbili anaondoka. Sasa hivi nimeona sitaki kuangalia sana kwa wasanii, wacha nidili kwanza na watu wengine. Mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana na namwangalia sana ni Alikiba, kwa sababu anaonyesha nidhamu ya kutosha sana na anazingatia muda na anafanya mazoezi na mimi vizuri kabisa, ndio maana nipo naye mpaka leo. Yeah.
Kabla hatujaenda huko kwa watu maarufu ambao umekuwa ukiwafundisha, niliwahi kupita siku moja kwenye ukurasa wako wa Instagram, uliandika kwamba moja kati ya kigezo ambacho kwa upande wa wanawake, moja kati ya kigezo ambacho unawapa kwanza kabla hamjaanza mazoezi, kwanza upate ruhusa kutoka kwa waume ama wapenzi wao. Kwa nini ulitumia? Kuna changamoto yoyote iliwahi kukukuta?
Ya changamoto imewahi kunikuta, lakini nafikiri wanawake ni watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa zaidi zaidi kuliko nafikiri kuliko hata sisi pia wanaume, kwa sababu wao ni mama zetu, lakini pia mama zetu hawa wana watu wao kwenye majumba yao. Kwa hivyo itakuwa sio nidhamu mimi mama akaniita tu njoo nyumbani pasi na mwenye nyumba kujua. Umeona bwana? Kwa hiyo mwenye nyumba pengine anakuja nyumbani ananikuta nyumbani kuna mwanaume ametoka kazini ana ma-stress, changamoto makazini, amekutana na marafiki, lakini anarudi nyumbani tu ghafla anamkuta kuna mwanaume pale, anaweza asielewe. Mwanamke akamuongezea tena stress kunikuta kwangu mimi pale nyumbani. Mtu mwingine amjui Denzel Trainer ni nani. Sio kwamba anafika tu nyumbani atamjua huyu Denzel Trainer au trainer. Mtu mwingine ajui, ndugu zako anawajua, lakini huyu nani kaja nyumbani kwangu yuko sebuleni amekaa, pengine umenipa na maji ya kunywa au juisi na kunywa. Inawezekana isieleweke pale. Lakini ndio maana kabla sijaanza kwenda kwa mwanamke namwambia kabisa, naomba tafadhali mpe taarifa mwenye kaya. Kwa ukishampa taarifa mwenye kaya, hata kama hujaolewa naye lakini una mahusiano, mpe taarifa kwamba bwana kuna trainer anakuja. Na kama yupo nyumbani basi naomba nimkute. Na kama sitomkuta basi naomba niongee naye mimi kwenye simu, mpigie bwana yule mtu nilokuambia yupo amefika, na mimi niongee naye nimsikie, bwana umeniruhusu? Ndio nimekuruhusu. Basi endelea na mke wangu. Yeah.
Wanasema awali nilikuuliza changamoto uliyokutana nayo kabla hujaamua sasa kufanya huu mfumo. Changamoto gani iliyo?
Ya kuna siku nakumbuka ilinikuta changamoto hiyo, niliitwa na dada mmoja hivi Muhindi kwamba bwana, njoo nyumbani ni train. Kwa nilikuwa nakwenda pale nyumbani kumtrain, nikawa nampost, lakini iliniumiza sana. Nilikutana na mume wake siku hiyo akanikuta, hey, wewe uko nyumbani kwangu, kwa nitakufunga mimi. Akanitolea maneno makali. Nikawa kimya, nikamwambia tu bwana samahani, nashukuru lakini niwie radhi, kuna mambo nitakufunga, sitaki kabisa.
So ilikuwa kitu kizuri, niliondoka. Baada ya hapo sikuweza kwenda kumtrain tena. Kwa hiyo nilihisi kwamba hii nahitaji Mwenekaya anahitaji kupata taarifa kabla mimi ujaji wangu, sikumlaumu kwa sababu ni mji wake ule. Yeah.
Na baada ya hapo sasa, ili kuepuka hizo changamoto, na maana ukaona ni vyema before hatujaanza taarifa iwe.
Yes, lakini pia namshukuru kwa sababu hakuweza kuchukua hatua. Kama angeweza kuchukua hatua pia ingenirudia hiyo hatua kwa sababu niko kwenye mji wake pale. Kwa hiyo nilimshukuru pia kuweza kuchukua hatua, lakini vile vile yeye ndo alinifungua macho na akili kwamba Denzel, pale kuna nyumba ya mtu na unatakiwa ufanye maamuzi haya, ufanye au upitie taratibu hizi ili kufika kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo alinisaidia kwa namna hiyo.
Kwa ilikuwa ni sehemu ya funzo na kukukumbusha.
Yes, wakati mwingine binadamu hujifunza kupitia maumivu. Kwa lile kwangu lilikuwa funzo, japokuwa lilikuwa la maumivu, lakini kwangu lilikuwa funzo na nilijifunza na mpaka leo hii naishi nao vizuri kabisa.
Tuanze na hii, kabla hujakutana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, ilikuwaje ukapata lile deal la kwenda kuwa personal trainer? Tunajua watu wale ni watu ambao mpaka ukubaliwe kufanya jambo na yeye ni process ndefu sana. Ilikuwaje Denzel Trainer akapata hiyo nafasi?
Kwanza niseme lile sio dili. Ile ni kazi. Hii kazi, dili ni kama mimi kuwa balozi wa maji ya GSM ya muda fulani, lakini unapozungumzia kwenda kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, ile sio dili, pale ni kazini, ofisini.
La muda fulani.
Kwa hivyo mtu wa kwanza mimi wa kumpongeza kwenye maisha yangu, kwenye safari yangu hii ya kufanikiwa zaidi, ni mpongeze Alikiba. Na sitoacha kumpongeza kwenye maisha yangu, japokuwa anasema kwamba Alikiba au mtu anaweza akatumika kwako kama daraja, lakini daraja langu mimi kwa Alikiba limekuwa zuri na jema zaidi. Kwa hivyo namshukuru sana Alikiba, ndo alinifikisha pale kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mke wake Mama Salma Kikwete na familia yake kwa ujumla. Ndipo nilipokwenda kupata kazi.
Kuna ugumu ama kuna changamoto yoyote ya kumfanyisha mazoezi mtu mkubwa na kiongozi ambaye bado mpaka sasa nchi inaendelea kumtegemea?
Ugumu upo. Ugumu upo mkubwa kwa sababu yule ni kiongozi ambao nchi, sio nchi, pengine dunia inamtegemea kwa yani sana. Kwa hivyo ukifanya mazoezi ambayo yalandani na mwili wake ukamuumiza kidogo tu, taifa linapata shida na pengine mimi mwenyewe pia nikapata matatizo. Kwa changamoto kubwa iliyokuwepo ni umakini wangu. Kama umakini ambaye nakuoneshea wewe, basi kwa Mheshimiwa Rais natakiwa niuoneshe mara 10 ya kwako wewe. Kwa hiyo nakuwa sana makini, natumia akili nyingi. Kwa naanza kuchoka akili kabla ya mwili. You understand my point. Kwa kumtrain rais na kumtrain mke wa rais sio kitu kidogo, inahitaji umakini. Kwa hiyo inahitaji kumtrain mazoezi kwa kuzingatia muda, ili mradi kesho aweze kuamka vizuri akiwa na nguvu, sio maumivu. Kwa hiyo hiyo ni akili yangu binafsi, sio kutumia nguvu na experience yangu. Experience pale itakiwa, inatakiwa elimu pale ambayo nimeisoma darasani. Na uzuri wake mimi pia nimejiongezea elimu tena kidogo. Yeah, nimesoma online course ya UK. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo, natumia akili nyingi sana kumtrain rais na mke wake. Kwa hiyo unahitaji umakini mkubwa kuliko umakini ambao nitakuonyeshea wewe.
Leo kesho labda ukimess up kutokana na ratiba hujafanya, mwili unavyousikia. Najua si kila siku unafanya na Mheshimiwa Rais. Kuna wakati anaenda nje ya nchi, anakuwa yuko busy na mambo yake, manake ratiba ile huenda ikawa inavurugika kwa namna moja ama nyingine. Una manage vipi kuhakikisha yale mazoezi yanamsaidia na hayamuumizi kama unavyosema?
Sasa kitu ambacho labda watu wengi sana wakifahamu kuhusu Mheshimiwa Rais mstaafu, Mheshimiwa Rais anafanya mazoezi kila siku.
Hata kama Denzel hajafika.
Yaani inakuwa Denzel lazima niwepo pale na sina sababu ya kutokwenda. Yaani ile ndio ofisi yangu.
Every day.
Mheshimiwa Rais Kikwete anafanya mazoezi kila siku. Kuna wakati Mheshimiwa Rais amechoka, lakini anauliza Denzel kafika, anashuka. Anakuja kufanya mazoezi na mimi kila siku, kwa sababu anaamini moja ya tiba kubwa ambayo inamsaidia kwenye maisha yake na akili na kuweza kutusaidia sisi nchini ni afya. Sasa afya inajengwaje? Afya inajengwa kwa vitendo, kwa kufanya mazoezi ya viungo. Kwa na Mheshimiwa Rais anafanya mazoezi kila siku. Na wakati mwingine hata ambapo anakuwa anapata dharura, kuna wakati huaga ananiambia nimtumie mazoezi ya kufanya kabla hajatoka. Kwa hiyo utakuta namtumia, lakini kiukweli anapenda sana mazoezi. Na wakati mwingine hata mke wake Mama Salma Kikwete anakuwa jimboni, lakini pia anafanya mazoezi ya kutembea. Anaambia bana fanya mazoezi ya kutembea, na anapokuja huku nyumbani kwake pia anafanya mazoezi bila kukosa. Kwa hiyo anafanya mazoezi kila siku, wanaamini kama mazoezi ndio tiba kubwa ya maisha yao.
Kuna siku ulitamani mheshimiwa afanye kitu fulani, lakini ukawa una hofu, yeye akakutoa hofu kwamba hapana, hilo mimi naweza kufanya.
Yes, ipo, hususan mazoezi ya squats. Nilikuwa naamini atamtesa sana, lakini huwezi amini ndio mazoezi ambayo Mheshimiwa Rais Kikwete anayapenda na anafanya vizuri. Mazoezi ya squats na mazoezi ya tumbo. Mimi naambia mheshimiwa, tufanye mazoezi mawili moja. Akamwambia mimi mazoezi ya tumbo nayapenda na anafanya, wewe huwezi kufanya. Sio sifa, simsifii, lakini anayafanya, wewe huwezi kufanya mazoezi ya tumbo ambayo anafanya rais mstaafu.
Una watu wengi, nikirifaa hapa nyuma umesema Mheshimiwa Rais kuna nyakati kila siku mnaenda kufanya mazoezi, kwa maana kila siku ya wiki, lakini una watu wengi. Ratiba yako unaipangaje?
Naipanga vyema ratiba yangu, haiingiliani na mtu yoyote na mwanafunzi yoyote, hususan muda wa Mheshimiwa Rais mstaafu uko pale. Ile ndio ofisi yangu, nimeajiriwa pale, mheshimiwa ameni rais na ameniajiri na familia yake. Kwa muda wa kwa uingiliane na mwanafunzi yoyote, labda niamue bwana, leo hii naombeni niwakutanisheni wanafunzi wote. Kwa hiyo nitakutanisha pamoja wanafunzi kwa muda mmoja, mtafanya mazoezi kwa muda mmoja, kwa sababu kufanya mazoezi kwa pamoja kuna wasaidieni nyie pia kuweza kubuild connection, kujuana. Wewe utajikuta unafanya biashara hii, wewe unafanya kazi hii. Kwa mnajikuta pale wengi mlikuwa mna ndoto ya kujuana na kutangaza biashara zenu. Kwa wanafunzi wangu utakuta nawakutanisha pamoja, wajuane, wapige story, bwana mwanafunzi wangu anaitwa fulani, wanafanya kazi fulani. Kwa wanakuta wanapiga story, ndugu naanzia hapo pia kupitia mimi. Kwa kama kuna vitu vyao vya kushare, wanashare, wanasaidiana kuna biashara pia.
Ghalib Said Mohamed, GSM, naye sasa hivi umeanza naye mazoezi, imekuwaje?
Ommy Dimpoz ndo chachu ya mimi kukutana na GSM, Ommy Dimpoz chachu. Siku hiyo mimi niliitwa kwenda kwa balozi wa haya maji yetu ya GSM, lakini lengo kuu alikuwepo kukutana na GSM. Lengo kuu ni mimi kwenda kusaini pale mkataba. Nilivyomaliza kusaini mkataba na kuondoka. Lakini sasa kama Mwenyezi Mungu alipanga mimi kuweza kukutana na GSM. Kuna lifti mbili pale unapokuwa unakwenda kwenye ofisi ya GSM. Kuna lifti ambayo anaitumia yeye, mimi nilikuwa sijui, lakini nilikuja kupata taarifa hiyo baadaye. Nilikuwa sijui, nilikuwa najua kuna lifti moja ambayo tunapita sisi kila siku, lakini hii lifti ya GSM nilikuwa sijui. Kwa hivyo siku hiyo namshukuru security aliyekuwepo pale, na ana zawadi yake kutoka kwangu mimi. Simwambii lini, lakini ana zawadi yake kutoka kwangu mimi, kwa sababu yeye pia ndo alifanya mpaka mimi kukutana na Gharib GSM pale. Sasa nilikuwa natafuta sehemu ya parking, akaniambia Denzel bwana, hapana bwana, kwa heshima yako njoo park huku chini. Parking ya huku chini. Akamwambia kaenda nikapark tena. Yeye ndo alichukua gari yangu akaenda kunipakisha yeye. Mimi nilikuwa na meneja yangu anaitwa Jonas, na kwa Instagram anatumia Denzel Junior. Kwa hiyo ndo akachukua akaenda kunipakisha pale chini. Akamwambia sasa natoka ndio nikapita kwenye lift nyingine. Akamwambia pita lift hii. Tukastuka kumbe kuna lift nyingine. Kwa hiyo nikapandisha juu kwenda kusaini contract. Nilipomaliza kusaini contract pale, sasa nashuka tena kwenye lift ile ile. Nilipokuwa nashuka ndo chini nakutana na GSM, naye pia anasubiri lift yake pale. Ya kunijua. Lakini nilivyo nikamsalimia mkubwa, heshima yako bwana, mara salama bwana, naingia kwenye lift. Nikamwambia mkubwa bwana, samahani, mimi naitwa Denzel Trainer bwana. Ndo wewe? Akamwambia ndo mimi mkubwa. Da, afadhali bwana. Akamwambia security bwana, zuia lift bwana, naomba namba yako bwana, mimi nataka kupungua bwana. Je, itawezekana kwa muda gani? Akamwambia mkubwa, mimi nipe tu muda wako, nitashukuru sana. Akachukua namba yangu, basi tukaanza kwa, akamwambia Jumatatu naanza mazoezi. Basi Mungu alivyojalia, Jumatatu ya wiki hii ndio tukaanza mazoezi na Gharib. Kwa hiyo nashukuru sana Ommy Dimpoz amekuwa chachu mimi kunikutanisha na GSM, lakini vile vile security wa pale chini kunipitisha kwenye ile lift. Namshukuru sana, yeye ndo alitengeneza mchongo. Pengine ningepita lift ile pengine nisingekutana naye, sijui, lakini Mwenyezi Mungu anatoa riziki katika njia tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana GSM na familia yake, mke wake, watoto wake kwa kuniamini mimi kuweza kunipa kazi kwenye kampuni yao kwa balozi wa GSM, lakini vile vile kuweza kumtrain yeye.
Umeanza naye kwa muda mfupi tu, tunaweza kusema siku kadhaa tu umeanza naye. Naye ni mtu wa namna gani? Hususan kwenye mazoezi.
I say, sitaki kuwa muongo, nimekaa naye kwa muda mfupi, lakini jamaa ni mcheshi sana. Nitumie lugha hii, anajua maisha. Yani nitumie lugha hii, simsifii, sitaki kusifia, lakini nimekaa naye kwa wiki moja. Jamaa anajua maisha. Nilikuwa nilimuomba siku hiyo nikamwambia, mkubwa na samahani kwa heshima yako, nitakuomba msaada nikurekodi niweze kuposti. Akamwambia Denzel, mimi najua maisha, wewe unatafuta riziki. Haina shida. Wewe utaniposti tu, kuna shida, mimi najua maisha, unatafuta riziki. Kwa hiyo hiyo kitu kwangu mimi kwenye nafasi na mimi mhangaikaji natafuta riziki, Ilinipa nguvu na moyo, kwa sababu mtu mwingine angekataa, usitaki kupost, unajua ile. Kina akamwambia mimi najua, mimi najua natafuta maisha, haina shida ni post, lakini tutakuwa tuna balance, hatutaweza kupost kila siku. Nilimuelewa kwa heshima yake, huwezi kumpost tu kila siku, lakini namshukuru, ana roho nzuri, mcheshi, mkarimu na ananisikiliza. Yaani namtrain vile vile, ananisikiliza, anafuata bwana, kimbia, anakwenda, anafanya mazoezi yote anafanya yeye na familia yake.
Denzel, mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa page yako mno.
Yes.
Nimekuwa nikifuatilia, kuna baadhi ya mama zetu ambao umekuwa ukiwasaidia sana. Kuna mama yangu pale kutoka kilo 170 mpaka mimi nimekuwa nikifuatilia sana. Na wakati mwingine nikwambie, nitakwambia off mic, lakini kuna baadhi ya mazoezi yako huwa nayatumia kwa mtu wangu ambaye ni mtu wa michezo. Nitakwambia baadaye tukiwa nje.
Mungu akutie nguvu.
Kwa hiyo naiba pale na mimi nakuaga kama trainer wake, japokuwa mimi sifanyi sana.
Hongera.
Usije ukanikaba kwa sababu sasa inabidi ulipie maana unachukua mazoezi yangu. Labda kifupi tu comment ambazo unakutana nazo. Juzi nilisoma comment moja anasema bwana GSM humpigi kama Ommy Dimpoz. Hivi comment kama zile kwako wewe ukizisoma unajisikiaje watu wanavyo comment kuambia mbona wewe hufanyi kama fulani?
Ndio unaniambia wewe, lakini sidhani kama kuna mwanafunzi nimewahi kumpigia, usijui kama kupiga wanamaanisha.
Yani zile jokes na kupush zile, yani kama hamasa yani.
Nafanya tena vizuri kabisa, lakini lazima nikupush, nisipokupush huwezi kufanya. Kwa let's go one more, come on, twende, let's go five more, ndio unakupa nguvu ya kufanya. Lakini mimi hazitofautiani, ziko zote sawa.
Ila zinatofautiana.
Na post hizo video zote, nampa nguvu, nampa moyo, kimbia, let's go. Kama nilipost video ya mazoezi na tena namkimbiza, kimbia, let's go, come on, ndio hiyo ndio hamasa yangu. Kwa hiyo lazima niifanye. Hiyo ndio inakupa chachu wewe kuweza kupambana pale ambapo ulikuwa umechoka, utaongeza speed zaidi.
Umeendelea kuwa mkufunzi kwa hawa viongozi na wafanyabiashara wakubwa, kwa maana ya watu ambao wanapunguza miili yao kwa ajili ya kufanya kazi vizuri. Wachezaji wamekuwa na jicho la tatu kuona unachokifanya. Alianza Clatous Chota Chama, lakini baadaye tumemwona Pacome Zouzoua, Mohamed Hussein Tshabalala.
Yes.
Hii kwako inakupa hisia gani kuona hata wachezaji pamoja na kwamba wana matrainer tena wengine kwenye timu kama Simba na Yanga, professional trainer kutoka nchi nyingine, bado wanaamini uwezo wa Mtanzania mwenzao Denzel Trainer?
Hiyo inanipa nguvu sana na inanipa moyo kuweza kufanya kazi kwa bidii na kupambana zaidi na kuamini kwamba kumbe sasa hivi Tanzania fitness industry inakuwa, wakufunzi wa mazoezi sasa hivi tunakuwa na lakini vile vile inanipa nguvu ya kuendelea kujifunza mengi zaidi. Lakini nimekuwa na watrain wachezaji wengi. Mimi nilianza kumtrain John Bocco wakati yuko Simba, nikaanza kumtrain kidogo, lakini vile vile akaja Shabani Chilunda akati yuko Azam, Yusuf Bakhresa na Alikiba alinipa ni mtrain Shabani Chilunda. Lakini vile vile kulikuwa kuna wachezaji wengi sana wa timu za Prison, Mtibwa, lakini Chilunda ndo alisababisha pia watu wengi sana wakaniona kipindi kile na mtrain Shabani Chilunda wachezaji. Baadaye akaja Simon Msuva, nikamtrain sana Simon Msuva, akaja nikamtrain Chama, nikakutana Chama, ndo kama unavyoona amekuja Pacome, Tshabalala na wachezaji wengine wengi watakuja. Kwa hiyo hii inanipa kwamba nitakiwe kuongeza ujuzi na elimu zaidi kupitia michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo nawashukuru wanazidi kunipa chachu, lakini napata chachu zaidi baada ya kukutana na kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Kwa hiyo ameniongezea ujuzi zaidi na zaidi pale ambapo nilikuwa sipajui. Mimi nilikuwa naamini najua, lakini kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameniongezea ujuzi zaidi na zaidi namna kuweza kuwa train wachezaji.
Kwa hiyo pamoja na kwamba Miguel Gamondi umekuwa ukimtrain na kuna elimu anaendelea kukupa.
Ananipa elimu ya kutosha kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa zaidi wa kukaa na wacheza mpira kuniliko mimi. Kwa amezidi kuniongezea ujuzi mkubwa sana kulu na nampa big up sana. Kwa hiyo lakini kukutana pia na Miguel Gamondi tulikutana pale pale kuna kusaini dili la GSM.
Kwa hiyo dili la GSM wote limeleta mambo mengi, kukutana na GSM mwenyewe lakini pia na coach Miguel Gamondi.
Yes, nilikutana naye pale, lakini vile vile nashukuru pia nilikutana pia na mtu ambaye namkubali sana sana, Baraka Mpenja. Namkubali. Yeye ndo ananifanya pia mimi naangalia mpira mara nyingi, nikisikia tu Baraka Mpenja anatangaza mpira, kwa naenda kuangalia kumsikiliza yeye tu Baraka Mpenja. Nafikiri kuna siku niliwahi kumwandikia nikamwambia mimi shabiki yako. Namkubali sana Baraka Mpenja.
Tunaamini kwamba wachezaji wa mpira wanafanya mazoezi magumu kwenye timu zao. Inakuwaje tena wanakuja kwa Denzel Trainer? Kuna kitu je, wakija kwako wanakueleza kwamba hiki mimi sina, au wewe kama mwalimu unaanza kumwangalia tatizo lake liko wapi ambalo huenda kwenye timu hapati yale mazoezi ya kuendelea kutoa lile tatizo lake?
Kuna timu yake anapata kila kitu. Lakini mimi anapokuwa ananitafuta mchezaji kwa ajili ya kutaka nimtrain, kama bwana Denzel nataka tuanze kesho, huwa nampa stop kwamba tuwezi kuanza kesho. Kwa hiyo napitia siku ile nzima, nakaa napopata muda naangalia mechi zake ambazo amecheza, mechi kubwa kubwa, kama Yanga amecheza na Simba, kama Simba amecheza na Yanga, kama amecheza na Azam, mchezaji wa Azam anakuja, amecheza mechi kubwa za kimataifa. Kwa hiyo napita na muangalia yule mchezaji madhaifu yake tu sio mazuri. Kwa hiyo yale madhaifu yake tu ananipa mimi ngwa kumbe changamoto yake iko hapa. Japokuwa kuna klabu yake anafanya, kuna timu yake, lakini natakiwa nimuongezee hiki hiki na hiki. Kwa kama Chama naangalia madhaifu yake, naangalia labda Chama ni mchezaji ambaye ana nguvu na ana akili nyingi, lakini kuna kitu labda amekosa, labda spidi. Natakiwa nimuongezee spidi pale. Kwa hiyo namfanyisha mazoezi ya spidi. Namwangalia Pacome ana nguvu. Pacome labda ana spidi sana, lakini amekosa nguvu. Kwa hiyo natakiwa nimuongezee mazoezi ya nguvu. Pengine mchezaji mwingine naangalia amekosa kila kitu, kwa hiyo natakiwa mimi nimuongezee vile vitu ambavyo alikuwa amekosa. Kwa hiyo mimi naongezea tu pale ambapo nahisi kuna changamoto. Yeah.
Kwa hali inavyozidi kwenda, unadhani itafika wakati itakuwa ratiba yako ni ngumu kabisa kupatikana kwenye katikati ya siku za wiki kwa maana ya wanafunzi, kwa sababu tunavyozidi kuona impact inaonekana, maanake wanafunzi wanaendelea kuongezeka?
Nina wanafunzi wengi, kuna wanafunzi wengine mimi wameshanilipa ada, wanatakiwa kuanza mwezi wa 12. Hapa katikati siwezi kuamudu wote. Natamani ningekuwa nina vijana wengi wa kuweza kuwapa ajira, tugawane 200 300. Lakini sasa unakuta wewe hutaki, unanitaka mimi Denzel Trainer. Kwa hiyo hiyo inanijia ugumu sana wa kuweza kutengeneza ajira labda kwa vijana wenzangu. Mtu anakuambia na Denzel, mimi nimekulipa wewe, nataka unitrain wewe. Basi kwa hiyo unakuta sasa namwekaje trainer mwingine akaenda pale. Kwa hiyo inaniwia vigumu. Kwa hiyo yuko radhi mwanafunzi asubiri mpaka mwanafunzi mmoja amalize muda wake, labda kama ataacha watu waendelee, nimweke yeye. Wako radhi, lakini natamani pia wangekuwa nawapa vijana wangu na watu, lakini sijajaliwa hiyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii baraka ambayo amenipa ya mimi kupendwa na wanafunzi wangu na watu ambao nataka niwatende, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Kwa hiyo na pia nawashukuru wanafunzi wangu na nawashukuru watoto ambao wanafanya kazi na mimi kwa kuweza kunijali, kunithamini na kuelewa namna kitu ambacho nakifanya.
Denzel, tumalizie na hili. Awali uliniambia wakati tunaanza tu kwamba nchi yetu imekuwa na changamoto ya kukosa chuo cha kufundisha masuala ya ukufunzi wa mazoezi. Kwa hali inavyozidi kwenda, unatamani siku moja angalau ufungue chuo cha kufundisha masuala ya mazoezi?
Mwenyezi Mungu akinipa nafasi na uwezo, ningependa kufanya hivyo hata kesho, lakini Mwenyezi Mungu bado hajanijalia. Lakini nafikiri nimetamani kupata muda na nafikiri pia wataweza kunisikia. Mheshimiwa Mwana FA nafikiri atalisikia, Mheshimiwa Gerson Msigwa, kwa sababu ni kaka zangu ambao nakuwa nazungumza nao vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo watatusikia, nafikiri watatusaidia hilo kuweza kupata chuo cha ukufunzi wa mazoezi Tanzania, ili mradi kila mtu naye pia aweze kujiajiri, afanye huduma zake za kudili na afya za watu akiwa na elimu na vyeti vya kutosha. Kwa hiyo nitamuomba sana kakangu Gerson Msigwa, waziri, nitamsisitizia hilo, lakini pia nitazidi kumsisitizia na kumuomba kaka yetu waziri, Mheshimiwa Waziri Mwana FA pia aweze kutusaidia kutufikishia maombi yetu kwa viongozi wa juu zaidi.
Mimi ni kushukuru kwa muda huu mchache ambao tumepata kuzungumza hapa. Yapo mengi ambayo Watanzania na watazamaji wa Mpenja TV wameyapata ambao walikuwa hawajui kwa Denzel Trainer. Na hata mimi mengine pia nilikuwa siyafahamu. Kiukweli na kushukuru kwa wakati wako, umekuwa ni wakati mwema na nimejua mengi zaidi.
Nashukuru pia la niongezee kitu niliwahi kumuomba kumgusia siku moja Yusuf Bakhresa, mwanafunzi wangu, yeye pia na mke wake. Nikamwambia bwana, naomba mtusaidie kuweza kufungua chuo cha ukufunzi wa mazoezi Tanzania kama Mwenyezi Mungu atawajalia uwezo. Kwa sababu Denzel hiyo pia tunataka kitu tutalifanyia kazi hilo. Kwa hiyo natumai pia watasikia na watalifanyia kazi hilo kwa kuwakumbushia.
Kwa kupitia nafasi hii ya Mpenja TV unaambia jamani, nawakumbushia lile ombi.
Nawakumbusha tena Yusuf Bakhresa na mke wako, niliomba muweze kutusaidia hata chuo tu kidogo tu, watu wao wanapita pita. Mwenyezi Mungu atawabariki sana, kwa sababu watu wengi tunafanya mazoezi na wanafundisha mazoezi, lakini pia tujajaliwa kuwa na cheti. Watu wengi wanafundisha mazoezi kwa ujuzi tu, lakini tukipata vyeti nchini kwetu Tanzania mtakuwa mmetusaidia sana. Na sio kila kitu tuwaombe serikali tu, ina vitu vingi, lakini hata wao wafanyabiashara wakubwa wanaweza kutusaidia na wakawasaidia pia serikali kwenye jukumu kama hili hapa.
Mimi naamini ya kupitia Mpenja TV watakuwa wameona, na Mwenyezi Mungu atakapowajalia riziki basi angalau waweze kulikumbuka, hata tupate chuo ambacho kinaweza kutoa hata kozi fupi fupi, ili angalau iweze kupata, kwa sababu hata wewe kuna kozi ya awali ilikuwa fupi, baadaye baada ya kuona uhitaji umekuwa mkubwa ukaendelea kujiongeza zaidi.
Ni kweli. Yeah. Yes, ni kweli kabisa.
Nikushukuru kaka, nikushukuru kwa muda wako. Naamini ratiba zako zimekuwa ni ngumu, lakini umetenga muda wa takriban lisali moja, tumekaa kwa pamoja kuzungumza mengi. Asante sana kwa niaba ya Mpenja TV, Baraka Mpenja ambaye ni bosi wetu, nami na timu nzima tuliokuja hapa, nikushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki.
Mungu awabarikini pia na Mungu aibariki Baraka Mpenja TV.
Asante sana. Asante sana. Huyo ni Denzel Trainer, mkufunzi wa kimataifa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, mmoja kati ya wakufunzi ambao wamekuwa wakifanya vyema, na kila mmoja ambaye anatumia mtandao wa kijamii anamtazama Denzel Trainer. Ukimtajia Denzel Trainer basi atakwambia ni mmoja kati ya wakufunzi ambao wamekuwa wakifanya vizuri kabisa. Tumekuwa na wakati mzuri na wasaa mzuri wa kuzungumza mengi ambayo huenda ulikuwa huyafahamu kwa Denzel, na amefunguka mengi. Huenda mengine hajayasema, atayasema kwa wakati mwingine, lakini kwa haya machache naamini umepata yale ambayo yalikuwa yanakutatiza kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Tom Machupa. Asante GSM Water kwa kutupa nguvu. Kiukweli tumezungumza vizuri kabisa na afya imekuwa vizuri kabisa hapa, lakini nguvu kubwa ni bosi ambaye amesema tukate kiu. Tumekata kiu na ndio maana haya yote ambayo tumezungumza leo umeyapata murwa kabisa. Kama huja subscribe Mpenja TV, subscribe sasa, lakini kama huja follow account yetu ya Instagram, ka follow sasa. Asante Myahudi the Poison Khan ambaye yuko nyuma ya kamera.